Hilo ni moja. Kwa kitu kingine ambacho huwa tunatamani kupata wanawake, tunaita kuna hali ya mguso ambao tunapenda kuupata kutoka kwa waume zetu. Na huo nikisemea mguso sio ule mguso kwamba wa kupata kile chakula chetu cha usiku, hapana. Kuna ule tu mguso kwamba umekaa, umemshika mkono, umekaa au umemzungushia mkono, amekaa pembeni. Yaani kuna namna tunakuwa tuna feel. Sasa unakuta kuna watu wengine tu hata kukaa pamoja ni shughuli. Unaweza kukuta wameenda sehemu moja wote wamekaa, labda wameenda hata kwenye sherehe, kila mtu anakaa, bwana mimi nitakaa kwa marafiki pale. Umemwacha mke wako amekaa kule peke yake. Wakati mmekuja naye, afu wakati wa kuondoka ndio mtafutane. Ah, bwana wewe kaa huko. Kaa na mke wako. Kuna namna tuna feel kupata ule mguso kutoka kwa waume zetu. Kuna kitu ambacho kinakuwa kinajengeka, kuna namna ambayo inakuwa inajengeka kule kwamba mume wangu ananipenda, leo nimekaa naye. Yaani kuna kitu fulani, kuna raha fulani ambayo tunakuwa tunafeel ambayo yani kwa maneno sinaweza nikasema, naweza nikashindwa kuielezea, lakini kuna raha fulani na kuna upendo fulani ambao unaendelea kujengeka ndani yetu. Kule tu kuona kwamba mume wangu leo amekuja amenishika mkono, amekuja hapa amenikumbatia, amenihug, yani tumekaa pamoja, nimelala pengine hapa kifuani, tumekaa kwenye kiti labda nimelala upande kifuani kwake. Sasa kuna mwingine unakuta ukimsogea tu kwenda kukaa, ah Bwana Yesu kakae kule, kwani wewe ni mtoto? Wewe unataka tu tukae wote tubanane banane? Hapana, ni mke wako anahitaji kupata huo mguso, anahitaji kupata kushikwa hata mkono. Wengine hata barabarani wanaogopa kushikana mkono, lakini wakati wa uchumba walikuwa wanashikana vizuri tu, tena wanatamani kila mtu aone, yani muda wote wanatamani washikane mikono. Lakini umemuoa sasa hivi kumshika mkono, ah bwana, kwa sababu mtu anaona kwanza sasa yani hivi mtu akiona hivi kweli ni mke wangu. Lakini ndio mke wako. Sio usimchukulie poa kwa sababu unaona ameshazaa basi mwili limebadilika, unaona tu ai sasa kweli mimi ndio niliyemuoa. Ndio wewe uliyemuoa. Kama unataka rudi kwenye hali yake, mrudishe, fanya namna juhudi wewe sasa kama mume, mrudishe kwenye ile hali ambayo ulikuwa unasema mimi ndio nilimpenda akiwa hivi. Kwamba ndio hata naweza nikatembea naye nikamshika mkono au nikatembea naye nikakaa naye tumeenda movie tukakaa sehemu moja. Fanya hicho kitu, lakini tu sio kwa sababu wengi wanapotezea hivyo vitu, wanaona kule wakati wa courtship ndio ilikuwa la, kwa sababu nilikuwa naweza nikamshika kwa sababu ilikuwa kiportable, sasa hata nikamshika, yani nikaweka mkono kwenye kiuno tukatembea vizuri. Lakini sasa hivi mtu anaona sasa yule bonge mimi namshika wapi? Kwanza watasema wewe huyu ni mama yako ama, lakini ni mke wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sawa sawa, karibu tena, tunaendelea na kipindi chetu. Tunaingia kwenye pointi ya, tumemaliza pointi ya 4 ambayo ilikuwa inaongelea wa baba kuwagusa wake zao, kutembea nao, kukaa nao na kuwafurahia mbele za watu. Hiyo yote inamaanisha unamkubali jinsi alivyo. Asante kwa hiyo point. Tunaingia.